Ndivyo ilivyo. Kwa kuwa wewe ni majira ya kutolia na kuomboleza, ndivyo ilivyo. Maanake chochote kibaya ndani yako ilikuwa ni gugu. Mungu anafanyaje? Anakitoa. Ndio majira hiyo. Kwa sababu wewe umeambiwa hii ni majira ya kukaa nini? Imara. Unanielewa? Inawezekana nyumbani kwako kuna tishio kubwa la maisha, Mungu analiondoa yeye mwenyewe asubuhi ya leo. Maana tuko kwenye majira ya kukaa nini? Imara. Sio mambo mabaya tena. Mungu Baba hajaja na mambo mabaya, amekuja na mambo mazuri peke yake. Umeona kabisa yeye kazi yake ni kupanda mbegu iliyo njema. Adui ndiye aliyekuwa anapanda mbegu iliyo mbaya. Sasa ni majira yake adui kung'olewa, na wewe ni majira yako kustawi. Sawa? Mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu ni majira yangu ya kustawi, majira ya kukucha wewe, majira ya kukaa imara, na ni majira ya mimi kutoona jambo lolote baya mbele yangu. Kumbuka katika Mika 1:2-6 anasema amekuja amesimama juu ya milima iliyokuwa mbele yako, aiyeyushe kama nini? Kama ncha. Sasa kama anayeyusha milima kama ncha, basi ubaki na mbegu njema peke yake. Unanipata mpaka hapo? Ili mradi umeng'ang'ania kutenda kwa nini? Kwa haki. Basi mwambie Mungu namshukuru kwa sababu hii ni majira yangu ya kukaa imara, ni majira ya mimi kubaki na mbegu iliyo njema peke yake. Mbegu zote mbaya yeye amekuja azing'oe, tena bila kukuchubua, bila kukuachia kidonda wala jeraha, bila kukuachia masikitiko wala majonzi. Naomba uwashe wewe mwenyewe. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua wewe unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako ni ajabu, baraka zako ni za ajabu. Asubuhi ya leo tunakutukuza kwa ajili ya majira ya kung'oa magugu, majira ya kuondoa magonjwa, majira ya kuondoa umaskini, majira ya kuondoa giza, ukiwa na utupu, majira ya kuondoa upofu, majira ya kuondoa hasara, majira ya kuondoa mambo mabaya yote tunayokutana nayo. Ni majira ya kuondoa unyonge, ni majira ya wewe kuanua utumwa na mahangaiko ya kila aina, ni majira ya kuondoa kushushwa, ni majira ya kuondoa vikwazo vya kila aina, ni majira ya kuondoa utelezi na mitego na mashimo, ni majira ya kuyeyusha milima mbele ya watakatifu kama ncha. Ndivyo neno lako linavyothibitisha katika Mika 1:2-6. Ni majira wewe kuondoa misingi yote mibaya, masalia ya mambo mabaya, ni majira yake kuyaanua kila aina mtambo wa sumu uliokuwa unachanganya watakatifu. Ni majira ya kuondoa na kukausha kwa damu yako asubuhi ya leo. Baba, ni majira ya kuondoa ukimwi, ni majira ya kuondoa kila aina ya Ebola, ni majira ya kuondoa mafua, ni majira ya kuondoa homa, ni majira ya kuondoa mambo yote mabaya, ni majira ya kuondoa umaskini, ni majira ya kuondoa mizimu iliyokuwa ikitesa watu, ni majira ya kuondoa maagano mabaya, ni majira ya kuondoa rushwa na ufisadi, ni majira ya kuondoa vitisho, ni majira ya kuondoa woga, wasiwasi na mashaka, ni majira ya kung'oa kabisa uchawi, ushirikina, wanga na ulozi na unajimu wa kila aina, ni majira ya kuondoa na kuondoa dua mbaya zote, ni majira ya kuondoa jeuri ya waovu, ni majira hii. Baba, tunakupenda, uzuri wako ni wa ajabu, unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Asubuhi ya leo tunakushukuru kwa kuwa ni majira imara kwa watakatifu, ni majira ya kukucha wewe, ni majira ya kukupenda wewe, ni majira ya kutumika na wewe. Baba, tunakupenda, hakuna kama wewe, tunakushangilia, maana si majira ya wewe kutukanwa tena kwa damu yako. Imekuwa hiyo. Yes, shika neno. Nataka pia ujue kwamba hii si majira ya Mungu Baba kutukanwa wala kanisa kutukanwa hiyo. Sawa eh? Hii sio majira hiyo, maana tunatoka kabisa katika mambo yote mabaya. 7 kuanzia 37 na kuendelea. Sio Mungu anaanua matusi kinyume na yeye na kinyume na kanisa, sawa? Mungu Baba anaanua matusi kinyume naye na kinyume na watakatifu.
7 anzia 37. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Na wewe si tu yuko na wewe, anaonekana kwa sura yako, maana una nafsi yako. 38. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na hivi vitu, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Ni hivi sasa hivi anayetenda ni nani? Ni yeye Baba mwenyewe. Ukifanya kwa nguvu zako haiwezekani. Yaani hapa Sauli alitaka atumie nguvu zake za uzoefu wa nini? Wa vita, lakini haikuwezekana. Na wewe ukitumia uzoefu haiwezekani. Hapa anayetakiwa akutendee nyumbani au kwenye biashara au kwenye mgodi au shambani au katika maisha yako ni nani? Ni Mungu Baba mwenyewe, kwa sababu enzi ni yake, mamlaka ni yake, utawala ni wake, nguvu ni zake. Haya, tunaendelea. 40. Akaichukua fimbo yake mkononi, fimbo ni neno, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake. Akamkaribia yule Mfilisti. Huyo Mfilisti, na wewe nataka ukaribia hayo matusi yaliyokuwa kanisa linatukanwa, maana yanayeyushwa sasa hivi. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia. Nadhani umeona Mfilisti anavyokaribia kanisa katika kulitukana, anayeyushwa sasa hivi. Na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi akamdharau. Hata sisi kanisa tumedharauliwa, lakini nataka uwe na amani, maana anayetenda ni Mungu Baba mwenyewe. Kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Filisti akamwambia Daudi, wamezoea manjemba, wamezoea wanaofoka na kutukana, lakini wasijue wewe unaye Mungu Baba mwenyewe. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake, kama walivyomlaani juzi mpaka mafuta. Sasa watakutana na Mungu Baba mwenyewe. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana. Sawa kabisa. Wametukana kila mahali mji mzima, lakini mpaka mafuta amenyamaza. Sasa yeye anataka Mungu Baba aende mwenyewe uso kwa uso. Siku hii 46, siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu ndani ya kanisa. Nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana. Bwana haokoi kwa uchawi wala ushirikina wala ulozi wala pawa chafu, bali ni kwa enzi yake na zaidi ya mamlaka aliyonayo. Naye atawatia ninyi mkononi mwetu. Ikawa hapo Mfilisti alipojiinua akaenda akamkaribia Daudi. Ndipo Daudi naye akapiga mbio akakimbilia jeshi ili akutane na yule Mfilisti. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa humo jiwe moja. Jamani, mawe sio mawili, ni mangapi? Ni moja. Na Mungu sio wengi, ni wangapi? Ni mmoja. Huyo ndio tunayemwabudu hapa, ndiye atakaye Kombeo lake akampiga Mfilisti katika kipaji cha uso, jiwe hilo likamwingilia kipajini, akaanguka chini kifudifudi. Hivyo Daudi akamshinda yule Mfilisti kwa kombeo la jiwe, akampiga Mfilisti akamua. Walakini Daudi hakuwa na upanga mkononi mwake. Hata mimi sina upanga, nina Mungu Baba peke yake. Hata wewe usiwe na upanga, uwe na nani? Na Mungu Baba peke yake. Sasa nini jamani? Tutoke kwenye ubaya wa Mungu kutukanwa na kanisa kutukanwa kabisa. Mimi naapisha jua, mwezi na nyota, bahari, mito na maziwa. Naapisha nukta, sekunde, dakika, masaa na majira zote tunazoishi. Naapisha kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Kanisa halitatukanwa tena, mtakatifu hatatukanwa tena. Ninaapisha ibada hii, kanisa halitukanwi tena, Mungu Baba hatukanwi tena, kwa sababu umeona kabisa katika Ezekiel 2:3 tuanza nayo, kwa majira zote, vizazi vyote, Mungu alitukanwa. Si unaona? Akawatuma wote, akawaambia jamani, kawaambieni wasikie au wasisikie, wewe fanyeje? Kawaambie. Sasa leo na ijulikane Mungu yuko juu ya nchi kabisa. Mwambie Mungu tunakushukuru kwa sababu umetutoa kwenye hali ya wewe kutukanwa na kanisa kutukanwa kabisa. Mungu hatadharauliwa tena. Paza sauti, mwambie Mungu asante ukiwa unaandaa sadaka yako na kumwambia Mungu hutatukanwa tena. Ndio.